Hapa na hata kama watu wananitukana, Waluhya wananitukana kwa mtandao, kila mtu ananitukana, lakini mimi bado nitaendelea kutetea serikali ya Ruto. Na kwa nini mimi natetea serikali ya Ruto? Kwa sababu unajua hawa wakubwa na mabosses hawa hawaoni maendeleo ile serikali ya saa hii inafanya, kwa sababu wao wako kwa maofisi na wako kwa manyumba Karen. Lakini wale ambao tuko kwa ground tunaona tingatinga zikilima barabara, tunaona vile kazi inaendelea, tunaona mtaa vile zetu zinang'ara kwa sababu ya regime ambayo tuko naye Samoei Ruto. Nasikia watu wanasema sio ati loni, Ruto amekopa loni. Ruto akikopa loni mnalalamika. Asipokopa loni, kwa sababu Ruto alipoingia kwa kiti alipata kuna loni lazima alipe, na ili loni alipe bila kukopa deni mpaka aweke ushuru ikawe juu ili atumie ushuru kulipa loni. Lakini kwa sababu hataki kufinyilia Wakenya, ndio anaenda pia anakopa loni ili aweze kulipa ile loni ambazo alipata Uhuru Kenyatta akiwa amekopa. Kwa hiyo nataka niongelee watu ambao wanaongea, lazima tuelewe ni siasa gani tunapiga, kwa sababu saa hizi maendeleo inaendelea na serikali ya Ruto inafanya kazi. Hata mkinitukana kwa sababu na siongei kwa sababu ya Ruto, naongea kwa sababu ya ile kazi ambaye inaonekana. Kitu ya pili nataka niongee kuhusu Waluhya. Nimesikia Sifuna akisema jana ati nyumba za affordable Waluhya wasiingie kwa sababu hawezi wakavuka kuku. Kwa nini Waluhya ni maskini Nairobi? Kwa nini Waluhya ni maochman Nairobi? Kwa nini Waluhya wanafanya tu kazi za mahoteli Nairobi? Kwa sababu viongozi wao waliwa discourage wao kuinvest Nairobi. Wakati wa Kikuyu waliinvest Nairobi, Waluhya hawakuinvest. Wakati wa Kamba wana invest Nairobi, Waluhya hawakuinvest. Wakisii wametoka nyuma saa hii, Wakisii wameinvest Nairobi. Mpaka saa hii nimesikia vibaya sana kiongozi kama Sifuna anaongea kwa radio Mulembe FM, anasema ati Waluhya wasichukue hizo nyumba za affordable kwa sababu hawana mahali pa kulipa, pa kuweka kuku. Wao wanasema hivyo na wanaishi hapa apartments ghorofa hapa Kilimani, Kileleshwa, wengi wanaishi hapo. Lakini ule Mluhya maskini ambaye Ruto amemjengea nyumba, Waluhya wengi wamekaa. Mimi nimelelewa Kibera. Kibera nyumba tumenyeshewa kwa nyumba za mabati, hauwezi ukalala mvua ikinyesha. Na Ruto saa hizi amejengea watu at least hata Waluhya wapate nyumba mzuri affordable za kukaa Kibera. But ni aibu sana kiongozi ambaye unasema unaongoza Waluhya, unawaambia wasichukue hizo nyumba za affordable, waendelee kuwa maskini, waendelee kung'ang'ana na kulipa rent Nairobi. Mimi nataka niwaambie Waluhya, msifuate vile viongozi wenu wanawaambia. Chukueni nyumba za affordable, ziko Kasarani, ziko Kibera, ziko Shauri Moyo, ziko Kikuyu. Endeni mchukue hizo manyumba hizo nyumba za affordable, ili kesho msihangaike, msiteseke Nairobi hii. Wakati wa Kikuyu wanakaa kwa manyumba, wakati wa Kamba wanakaa kwa manyumba, wakati wa Kisii wanakaa kwa manyumba, ni nyinyi ndio mtahangaika, mtakosa mahali pa kukaa. Kwa hivyo msifuate maneno viongozi wenu wanawaambia ati msichukue nyumba za affordable. Kama nyumba ya affordable, kama wewe hutaki nyumba ya affordable, wewe wacha sisi maskini, ama ule maskini mtu ambaye hawezi akalipa nyumba akaweze kuchukua hizo nyumba za affordable. Kwa hiyo mimi hiyo kitu imenikasirisha sana, ndio maana nimekuja hapa niweze kuongea na Waluhya wenzangu ya kwamba nyumba za affordable ni nyumba ambazo hata wewe Mluhya unaweza ukachukua. Sio lazima kuku uwe na kuku ndio ukae, sio lazima upate mahali pa kujenga kuku. Mmekaa manyumba za Kibera ambazo zilikuwa ni vibanda zinakaa za kuku. Kawangware Waluhya wanakaa pale 56, wanakaa ni kama wanakaa kwa vibanda za kuku. Wanakaa ni kama wanakaa kwa vibanda za kuku. Kwa hivyo mimi nataka niambie kwamba hiyo maneno nimesikia kiongozi akiongea kwa radio ya kwamba Waluhya wasiingie manyumba za affordable. Nataka niwaambie Waluhya, mnapotoshwa na nyinyi, kesho ya kesho ndio mtakosa nyumba Nairobi. Kesho nyinyi ndio mtakosa mahali pa kukaa. Hizi nyumba endeni mchukue, ende kama watu wangu wa Vihiga, watu wa Kakamega, watu wa Tiriki, endeni mchukue hizi nyumba za affordable ambazo President Ruto anawajengea. Kwa mimi nasema hiyo maneno mimi na nullify ya kusema nyumba za affordable ati Waluhya wasichukue maana hawataweka kuku. Sisi Nairobi hatutaki kuvuka kuku, tunataka tununue magari, tunataka tununue mashamba. Kwa hivyo hiyo mentality ya kuvuka tu kuku, imagine kiongozi mzima anaambia Mluhya avuke kuku.
Sisi tumetoka kiwango ya kuku, tunataka Nairobi tununue magari, tununue mashamba na tujenge manyumba. Kwa hivyo Waluya wenzangu, hizo nyumba mwende mchukue, na hizo nyumba zitawasaidia, na Mheshimiwa Ruto anafanya kazi nzuri. Na nyinyi serikali, mimi nawatetea sana, hata mimi nitafutie kitu. Naona mmepatia Mchina hata kazi juzi, hata mimi nitafutie mahali, kwa sababu mimi nawatetea sana, natukanwa nikiwatetea. Natetea serikali ya Ruto, natukanwa sana. Hata wewe Ruto pia mnitafutie mahali kidogo.
Eh, umeomba.